Nimekataa sasa kwamba siku nikifa kwenye msiba, yani historia hiyo ya dakika 3. Wanasema alizaliwa Ileje Songwe, akasoma shule ya msingi Shuba, si ndio wanasemaga hivyo? Akafa, akaacha watoto 4, sijui wakati walikuwa na wajukuu wangapi, kama ni 70, 100 sijui. Akafa, sio? Akaolewa na mume mmoja Amosi. Hivyo tu. Na nife. Kataa kifo cha unyonge wewe. Haleluya. Haleluya. Niliona mtu mmoja akasema, unajua kwenye msiba wa maskini wanachangishana, lakini kwenye msiba wa tajiri hawachangishani, wanakuletea sana. Kwa msiba wa tajiri, sijui unaelewa. Tamani, nazungumza haya ili iweje? Yaani tamani ndani ya moyo wako kufanya kitu kwenye dunia ya Mwenyezi Mungu. Kuishi kwako kuwe na maana, kuishi kwako kuwe na faida, kuishi kwako kusababisha watu wengine wainuliwe. Mpaka dakika hiyo umesababisha watu wangapi wakipiga magoti wanakuombea? Umegusa maisha ya watu kwa kiwango gani? Umegusa mioyo ya watu wanaokuzunguka kwa kiwango gani? Umekaa tu hapo alafu kila siku Mungu nitokee, Mungu hatakutokea. Kuna namna ukianza kufanya hata usipoomba Mungu atakutokea. Kuna lifestyle ukiwa nayo hata usipoomba Mungu anakujibu tu. Funga saba kavu unapofunga, kama usipokubali kukaa mahali na ufanye vitu vitokee, hakuna kitu kitakachotokea. Ukweli ni kwamba wewe ulizaliwa ufanye kitu, huo ndio ukweli. Uhalisia ni yale mazingira ya bibi yako na babu yako na mama yako na baba yako. Inawezekana dakika hii inapozungumza, tajiri wa kwanza kwenye ukoo wenu ana baskeli. Zipo hizo koo. Yaani yule tajiri ndo anakuwa kwanza kupigiwa simu kwenye vikao, ana baskeli. Wewe ndio utaleta mabadiliko kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Wewe ndio utakayesababisha ukombozi uingie kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Lazima ukatae kujiangalia kama wewe ni mgogo, usijiangalie kwenye hiyo wagogo. Unajua kila kabila nimegundua lina maroho yake. Kama wewe ni mdali kama mimi, na sisi kule kwetu yako maroho. Lazima ujitenge na hayo maroho, uanze kutembea kwenye viwango vya kimbingu kwa jina la Yesu. Nikagundua siku moja Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, ombeni mkimwambia Baba jina lako litukuzwe. Mungu atatukuzwa ikiwa wewe unalala njaa. Mungu atatukuzwa ikiwa wewe maisha yako ni ya shida. Mungu atatukuzwa wewe mwenyewe choka mbaya. Maanake kuna namna ukifika kwenye level fulani watu wanamtaka Mungu wako. Watu wanasema tunatamani kuwa na Mungu wako. Alafu nikagundua anasema mwambie mapenzi yako yatimizwe hapa wapi? Zungumza. Si tulitoka kwenye dini wote tunajua hii sala tunaimba. Mapenzi yako yatimizwe hapa wapi? Kama yanavyotimizwa. Haya. Najua hapo pana kitu cha ajabu ambacho ukijui, ngoja nikudokezee mchana wa leo. Maana yake kuna namna mbingu zinapokutazama, wengine mbinguni saizi kama ni mchungaji kanisa lako lina watu 50,000. Lakini kiuhalisia una watu 5 kanisani. Elewa hapo. Hata usiposema amina nyingi, lakini elewa tu, itasaidia sana. Unajua nikagundua watu wanakuwa na zile emotions alafu wanakuwa hawajaelewa. Elewa tu, itasaidia sana. Maana yake kuna vitu mbinguni vilishatengenezwa, viko tayari kwa ajili yako. Lakini kuna namna lazima wewe uwe connected na hivyo vitu vya mbinguni ili sasa vitoke mbinguni vianze kuonekana physical. Hapo ndio ukilima pale wengine havistawi, wewe vinastawi. Maana hauongozwi na mazingira, mbingu ndio inakuwa inaoperate maisha yako. Hapo ndio ukiweka biashara mahali wanasema hazitembei, wewe itaanza kutembea. Hapo ndio watu wanasema sijui vyuma vimekaza, wewe vyuma lazima vilegee kwa jina la Yesu. Nawaambiaga watu sisi riziki yetu haitoki ikulu ya Gogoni. Riziki yetu inatoka kwenye viti vya enzi. Ni aibu mlokole ama mtu wa Mungu. Watu wanasema vyuma vimekaza, wao wanasema sio kukaza, vimetight. Unajua yaani unajaribu kutafuta neno zuri ili waelewe kwamba kwako ndio vimekaza. Yaani wanasema vyuma vimekaza, wanasema sio kukaza, vimetight. Alafu baadaye Yesu anaokoa. Ameshindwa kukuokoa wewe, amefanya vyuma vimekutight, atatuokoa sisi. Kuna namna lazima tutake watu wamuone Mungu kwenye maisha yetu. Mwambie Mungu, ninapotoka hapa nataka watu waanze kukuona hata usipowahubiri. Unajua kuna namna mtu akikuangalia tu alafu ni injili tosha. Alafu kuna namna unavyopiga piga miayo na Ya walokole. Sasa walikuwa wanavaa sketi tu za madinda, alafu akasema jamani, huyo Yesu simtaki. Nani anatamani kuanzia leo watu wakiangalia tu maisha yake wamuone Yesu kwenye maisha yake? Anyosha.